Ambaye anaweka swala la afya mbele, huyo ni kiongozi. Kwa hivyo mimi tiki yangu ya kwanza kwa Gavana Sakaja ni kwamba ameweka funds mingi sana kwa transition hospitals za county. Pili, we are very much aware gavana ameweza kusupport masomo katika kaunti ya Nairobi kwa umbali sana. Hakuna mtu ambaye anaweza akakuuzia hata kikombe chai nusu at 5 shillings, tunajua. But the governor has gone to an extent deep, deep, deep. Analeta 5 shilling meal to all Nairobi County school learners. A very big milestone. Hiyo nampa kongole. Parents have been very much oppressed financially kwa private institutions. Sasa hivi wameweza kupeleka watoto wao kwa public institutions za county where the meals are affordable. They are cutting down their budget because life is really very hard. Na hii maisha hata si Mheshimiwa Ruto ametuweka ndani, maisha imekuwa ngumu globally. Lakini kama kiongozi wa kaunti ya Nairobi ameketi chini na kamati yake wakafikiria, wakaona ni jambo gani naweza nikawafanyia wana Nairobi niweze kuwapunguzia gharama ya maisha. Akaona jambo la kwanza nihakikishe kuna dawa za kutosha katika health facilities. Akaweka pale katibu mchapakazi Mosiria. Akaangalia kwa mambo ya shule, ameleta mlo ambao unaweza ukafikiwa na wazazi wote katika kaunti ya Nairobi. Another milestone. Tumbo imeshiba ya mwanafunzi, masomo sasa itakuwa inaingia nywee. Barabara ndio hizi, ameingia mitaani, anazishughulikia through MCAs and other projects such as Kura and Kera. Kwa hivyo mimi uongozi wa Gavana Sakaja na upatia tick ya 90% kwa sasa. Yes.
Ikiwa leo tungerudi kwa ballot box na tunapigia gavana kura na tumeweka Babu Owino, Tim Wanyonyi na Sakaja, ni nani ambaye ungempatia kura yako?
Kwa sasa Mheshimiwa Sakaja ameonyesha uwezo wake kama gavana. Kwa hivyo mimi asubuhi na mapema tick Sakaja tano tena. Yes.
So kwa hivyo unaonelea ni kama Tim Wanyonyi hajafanya kazi pale eneo yake?
Kwa viongozi hao watatu ambao umeweza kuwataja, Mheshimiwa Tim anaonyesha ishara ya uongozi kupitia Westlands constituency. Mheshimiwa Babu Owino anaonyesha ishara ya uongozi kupitia Embakasi East. Lakini kwa sababu Mheshimiwa Sakaja tayari amekwisha kuwa gavana wa jiji zima, ambapo hizi two constituencies ziko baadhi ya jiji, nampa kiwango cha juu kwa sababu yeye ameweza kuongoza eneo kubwa na tumeona kwamba ana ishara za uwezo wa kuongoza jiji. Hao wameongoza constituencies. Kwa hivyo uwezo wao hatujauona kwamba wamefikia kiwango ya county. Tunazungumzia yule ambaye kwanza tayari amekwisha valia viatu vya county na kazi ambazo amefanya.
Okay, tukimalizia moja moja swali kwenu. Kuna accidents ambazo zinafanyika, hata jana tuliona Chavakali Boys walipata accident na gari ya Easy Coach. Wewe kama mwanachama wa UDA, tunaenda kumblame Murkomen ama tutaenda kwa Machogu, CS Machogu?
Jambo la kwanza.